Mambo ni aje mtazamaji wa Masi Media bana, mwenetu amekuja kuchukua miparo yake hapa, kama unavyoona ametokelezea kabisa na uzi wa wananchi, na uzi umependeza kama unavyoona hapa, rangi zote zinapatikana. Sasa mwenetu kipindi yupo anachagua uzi, tumekutana na habari ambayo imekuwa very surprised kwa watu ambao wanashangilia timu ya Yanga, au habari imekuwa ya kustukiza kwa wananchi. Habari yenyewe ni kwamba msemaji au afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe ameachia nafasi hiyo bana na kuandika maneno ambayo wananchi wengi hawajaelewa. Sasa nataka kufahamu kutoka kwa ndugu yangu hapa, je, taarifa hiyo ameshaipata na kama ameipata ameipokeaje? Brother, mambo ni aje?
Safi,
Kama kawaida, hii taarifa ambayo imetoka usiku huu ya Ali Kamwe kujiuzuru nafasi yake ya afisa habari umeshaipata?
kama kawaida. Nishaipata.
Wewe kama mwananchi, kama shabiki wa Yanga, habari hii umeipokeaje?
Nimeipokea lakini juu juu, sababu kaitoa yeye mwenyewe, viongozi wa klabu haijatoa, na kipeperushi kile nimekiona. Ngoja tuone labda nia yake ya kubadilika. Atakapofika hapa Jumatatu, labda huenda kuna kauli anaweza kutoka ila kama itakuwa kweli, kiukweli itakuwa ni hasara kubwa sana kwa klabu, kwa sababu amekuwa ni kijana ambaye ana inspire watu, anawavutia wengi, alafu ni kama kijana fulani hivi mwenye maono kwa ukifikiria pale, kuna siku anakwambia bwana, Yanga hii itachukua vikombe vyote, itachukua ligi kuu, itachukua na FA. Alafu hao wenzetu upande wa pili Makolo wasipokuwa makini wataenda shirikisho, na ikawa hivyo. Naona kabisa kuwa yule dogo ana maono na naye mbali, haongei propaganda, anaongea football.
Sawa, klabu bado haijatoa official statement, lakini yeye tayari ameandika kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram kwamba ameachia nafasi hiyo hapo. Unafikiri kuandikwa kwenye ukurasa rasmi wa Yanga inaweza kubadilisha jambo lolote na taarifa aliyotoa yeye?
Inaweza likabadilika, inaweza likabadilika, lakini kama viongozi watamshawishi zaidi Manara aendelee kubaki klabuni pale, na sisi tunapenda hiyo ligi kwamba klabu yetu ikiwa na vijana kama Ally Kamwe inaongeza kitu, inaongeza kitu kabisa.
Ni siku chache tu toka aliyekuwa afisa habari au mhamasishaji wa Yanga Haji Sunday Manara kumaliza adhabu yake na kuruhusiwa kuendelea na majukumu yake ya kawaida kwenye ya kimichezo. Unafikiri kurudi kwa Haji Manara inaweza ikawa ni sababu ya Ally Kamwe kuachia nafasi hiyo?
Ya, inaweza ikawa ni sababu kipindi Haji Sunday Manara amefungiwa, ndipo klabu ikamtafuta Ally Kamwe mkabidhi kile kijiti cha Haji Manara. Kwa hiyo amefunguliwa na mpaka sasa Ally Kamwe ana miaka 2 pale klabuni, labda akaona yeye na Haji Manara kwa sehemu moja haiwezekani, kaona tu kwa akili zake mwenyewe ampishe Haji Manara, lakini mimi kama mashabiki tunamzoea Ally Kamwe. Sasa anakuwa anatuweka njia panda, tunaona bora angeendelea huko klabu, bakia naye muda mrefu, ndio wanamleta Doto Klabuni.
Okay, mashabiki natamani Ally Kamwe aendelee. Vipi sasa unaweza ukafikiria tofauti kwamba labda yupo ndani ya klabu na anahama kitengo kuhamia kitengo kingine, au ndo Yanga bye bye?
Yule inaonekana kabisa kama ametuaga vile mashabiki, labda saizi kwa sehemu yoyote, labda anaweza akaaga akarudi akafungua kitengo.
Unazungumzia Azam.
Yeah, akarudi Azam, akaendelea kuchambua soka la kawaida. Lakini sasa mimi nafikiria, je, hata akirudi Azam kwenye kuchambua football, je, watu watamwamini wakati kashafanya kazi Yanga na kile anachokiongea? Je, kuna muda anakuwa anaongea labda balance, ataonekana kama anaipendelea Yanga. Je, itakuwa vyema?
Lakini hiyo ishatokea kwa Vico Skanda ambaye alikuwa mchambuzi wa masuala ya football economy, alikuwa anachambua kwenye baadhi ya vituo, akaajiriwa na Ihefu, baadaye amerudi. Inawezekana na akaendelea na majukumu yake ya kawaida. Vipi kwa upande wa Haji Manara akikaa kwenye kile kiti, Wewe kama shabiki wa Yanga unampokeaje?
Amempokea vyema, lakini sisi inakuja kwenye mazoea, yule amekuwa tumemzoea, huyu amekuja tena, sio kama mpya na zamani, na tunamjua utendaji wake wa kazi, kwa hiyo tutazoea kadri inavyokuwa.
Bana, hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Habari ambayo tumeipata usiku huu ni kwamba Ali Shaban Kamwe amejiuzuru nafasi ya afisa habari wa Yanga, na bado hapa tunazungumza na mashabiki wa Yanga, wameipokeaje habari hiyo? Vipi, arudi aendelee au asiachie nafasi hiyo? Ndugu yangu hapa amezungumzia kwa vile ambavyo amemfahamu Ali Kamwe, maono aliyokuwa nayo, anaamini kabisa uwepo wake ungeweza kuifikisha klabu mbali. Tutaendelea kuongea na mashabiki mbalimbali ili tuweze kupata maoni yao, wanasemaje kujiuzulu kwa Ali Shaban Kamwe. Hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa.